Kutoka Malampaka Maswa mkoani Simiyu na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, jina langu ni Hemed Mohamed. Karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, na hii ni katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 cha Mwanza mpaka Isaka. Mpiga picha ni Agustino Bulegea. Leo tuko na ugeni kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma inatembelea na kushuhudia kile ambacho kimefanyika mpaka sasa, ikiwa ni jukumu la Bunge kuisimamia na kuishauri serikali. Na mtazamaji, kama ambavyo imeshuhudia hapo katika ziara hii kulikuwa na vituo kadhaa ambapo ziara ilianzia eneo la Mwanza mjini kati kabisa pale katika eneo la Mkuyuni panapo ujenzi wa daraja refu la takriban kilomita 1.4 hivi, ambapo kamati ilipata kushuhudia kazi inavyoendelea katika eneo hilo, wakiongozwa na kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC Bi Amina Lumuli, akiwa naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC Professor John Kondoro. Pamoja nao walikuwepo wataalamu mbalimbali katika ujenzi wa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR.
Kwa ajili ya msingi nguzo 216. Mpaka sasa hivi ashajenga nguzo 65 zishakamilika. Tutakuwa na mihimili kwa ajili ya kutofautisha tuta na ile nguzo nyingine za katikati. Kitaalamu huwa tunaita abutment. Ziko jumla 4. Abutment ya kwanza msingi ushakamilika, ndio iko mbele yetu pale. Sasa hivi anajenga kuelekea juu. Na umbali kati ya nguzo moja mpaka nguzo nyingine ni mita 25. Alafu baada juu ya hizo nguzo tunaweka beam. Na mpaka sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa misingi kama nilivyosema 65 ishakamilika na bado tunaendelea na nguzo nyingine. Unaona kwa kule kuna mashine zinaendelea kuchimba kwa ajili ya hiyo misingi.
Kutokea hapo kamati ilishuhudia pia vile vile mwendelezo wa shughuli ya uzalishaji wa mataruma katika kiwanda kilichopo Seke wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, na baadaye kujionea sehemu ya kipande cha reli ambacho tayari kimekwisha tandikwa hapa wilayani Maswa mkoani Simiyu. Na mwisho kabisa ni hapa Malampaka, na mara baada ya kushuhudia kile ambacho kimefanyika katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha 5, TRC Reli TV ilipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma Mheshimiwa Jerry Silaa, ambaye ameeleza kuhusiana na ziara hii na kile ambacho wameshuhudia, namna ambavyo wameridhishwa na kazi ambayo imefanyika mpaka sasa.
Sisi tumekuja kuangalia uwekezaji wa mitaji ya umma. Serikali inawekeza fedha nyingi. Ujenzi wa vipande vyote hivi sita vya reli vina thamani ya takriban dola bilioni 10 za Kimarekani, kama bilioni 23 na zaidi za Tanzania. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao unahitaji Watanzania kujua, lakini unahitaji vile vile jicho la Bunge kupitia ile ibara ya 62 ibara ndogo ya pili ya kuisimamia na kuishauri serikali. Kwa hiyo nimekuja kuona kazi inayofanyika. Kipande hiki kimeshatekelezwa kwa asilimia 28. Kuna maeneo tuta limekamilika, kuna maeneo kama umeona reli imeshalazwa, tumeona kiwanda cha kutengeneza mataruma, kazi inaendelea na kazi kusema kweli inaenda vizuri. Kwa hiyo niseme tu moja, kuendelea kuwapongeza na kuwatia moyo TRC ambao wanasimamia ujenzi huu. Lakini la pili, kuipongeza serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza miradi yote ya kimkakati. Hakuna mradi hata mmoja umesimama, miradi yote inaendelea. Lakini
Na mtazamaji, kwa upande wa shirika la Reli Tanzania TRC tumezungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC Professor John Kondoro, ambaye ameeleza kuhusiana na mwenendo wa utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, lakini pia ameeleza kwa jinsi ambavyo kazi imekuwa ikiendelea bila kusimama.
Hapa tumepokea kamati ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya taifa na wamekuja kutembelea mradi na kuna mambo ambayo wameona, nafikiri wameeleza wenyewe. Kwa upande wa maendeleo ya mradi, maendeleo ni mazuri kwa sababu mkandarasi yupo ndani ya mpango kazi ambao uliwekwa kwa maana ya hatua za kukamilisha mradi, na wao wamesema tayari, of course, kulingana na mhandisi mwelekezi pamoja na wataalamu wetu, yuko asilimia 28 ambazo ndizo zinazotakiwa au amefikia kwa sasa, na tunaamini kwa kasi ambayo anakwenda nayo atamaliza ndani ya muda ule ambao uliopangwa.
Na mtazamaji, hapana shaka kwa kauli ya mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi Profesa John Kondoro ni dhahiri shahiri ya kwamba mambo yanakwenda vizuri na kazi inaendelea. Sasa kupata picha ya kile ambacho kinafanyika hivi sasa, kazi ambazo zinaendelea katika kipande hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, huyo hapa ni meneja mradi wa kipande hiki Mhandisi Christopher Kalisti akieleza kazi ambazo zinaendelea kwa sasa na tulipo.
Kwa ujumla tumeshafikia asilimia 28 kwa maana ya utekelezaji tangu tuanze mwezi wa 5 mwaka 2021 mpaka mwezi wa pili mwaka huu 2023 tumeshafikia asilimia 28. Mpaka sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa tuta ambao tushafikia asilimia 58. Tunaendelea na ujenzi wa madaraja ambao tushafikia asilimia 47. Tunaendelea na utandikaji wa reli, tayari tushafika kilomita 4.5. Tunaendelea na kazi ya ujenzi wa mifumo ya umeme na mawasiliano.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mpaka sasa tunapozungumza tumefikia zaidi ya asilimia 28 katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande hiki cha SGR kutokea Isaka mpaka Mwanza, jumla ya kilomita 341, ambapo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2021 utekelezaji ulianza rasmi, kwa maana ya kwamba kazi ilianza na mpaka sasa kazi inaendelea. Ndicho ambacho tunaweza kukitazama hivi sasa, na kwamba tumeshafikia zoezi muhimu la utandikaji wa reli, ambapo mpaka hivi sasa tayari kipande cha takriban kilomita 4 hivi reli imekwisha tandikwa na kazi inaendelea, ikiwemo shughuli muhimu kabisa ya uzalishaji wa mataruma kama ambavyo umeshuhudia katika taarifa hii, kiwanda ambacho kinapatikana Seke wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii kuhusiana na ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 cha Mwanza mpaka Isaka. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Asante na kwaheri kwa sasa, kazi iendelee.
Reli yetu kwa maendeleo.